Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zina trend huko mitandaoni. Tupo na mwanadada Kajala Masanja pamoja na binti yake Paula. Tupo na Kajala Masanja pamoja na binti yake Paula. Kajala bana ameweza kuposti picha kama nne hivi akiwa na mtoto wake. Kama kawaida ya binadamu, binadamu ameumbwa kuongea, kuwachamba watu hata kama ana makosa. Paula na Kajala washakuwa ni watu ambao wanakuwa wanatolewa sana mfano, wanatukanwa sana, wanadhalilishwa sana, lakini ni kawaida kwa sababu nakwambia hayo, hizo ni gharama au ni malipo ya ustaa. Ukitaka kuwa star lazima au kuwa maarufu lazima kuna gharama zake. Gharama zake ni kama hizo, kutukanwa, kudhalilishwa. Kwa sometimes inabidi tu kubali kwamba yake mimi mwenyewe ndo nilichagua kuwa star. Kwa inabidi sometimes vitu vingine vikubali, acha tu nitembee na biti. Kaweza kuposti picha zake safi kabisa hapa. Akaja picha ya kwanza akaja kusema kwamba alisema kwamba you keep a lot to yourself because it's difficult to find people who understand, be your own kind of beauty. Unasema kwamba you keep a lot to yourself because it's difficult to find people who understand, be your own kind of beauty. Naona hapa comments za watu zikawa ni nyingi. Aunty Ezekiel akasema kwamba love you. The Nation, Timzali akasema kwamba tunasubiri wish yako kwa nyumbu. Huyu anasema kwamba I say mambo ni moto. Anasema kwamba wenye pesa wanafaidi sana. Anasema kwamba tusapotiane ndugu zangu, nawapenda sana. Okay. Anasema kwamba ile mitandio pambe ya mitumba tunakuuzia bure kama bei kama bure, Kajala njoo uchukue. Picha ya pili akawa ameposti posti ya pili akaposti posti nne, picha nne ambayo kuna yuko yeye pamoja na binti yake wanapendana na kusema kwamba nilimwomba Mwenyezi Mungu anipatie rafiki bora. Nilimwomba Mwenyezi Mungu anipatie rafiki bora na Mungu akaniletea mwanangu ambaye ni Paula. Kwa hiyo manake rafiki yake wa kwanza, rafiki yake wa Kajala wa kwanza ambaye ni bora na anamheshimu na anampenda kwa moyo wake wote ni binti yake, kwa sababu wanaishi kama marafiki. Yani ukiangalia ni kama vile mtu na mdogo wake. Ni watu ambao wana upendo, watu ambao wanaheshimiana, watu ambao yani unajua zile, yani hata kama mama ana stress unaambiwa Paula ndo huaga anamshauri kwamba mama usiwe na stress kwa sababu hivi ndio kufanya kile kile. Ni watu ambao wanaishi kwa upendo sana, wanapendana sana sana sana. Ndio maana hadi wanakuja na reality show yao ambayo inaenda kwa jina la Mom and Daughter Like Twins. Mama na binti yake ni kama mapacha. Kwa hiyo ni watu ambao wanaishi maisha ya upendo wa hali ya juu sana. Ndio maana nasema kwamba nilimwomba Mwenyezi Mungu anitumie rafiki, akawa ameniletea binti yangu Paula, nakupenda sana mwanangu. Baada ya kusema hivyo, naona comments za watu hapa ni nyingi, nyingi sana hapa. Huyu hapa anasema kwamba du mama na mtoto wanapendana. Aunty Ezekiel anasema kwamba love you. Anasema kwamba mashallah umependeza sana. Anasema kwamba tuendelee kumkumbuka Mungu, tusijisahau kwenye hii dunia jamani. Amen. Anatukumbusha jamani, tuendelee kumkumbuka Mwenyezi Mungu, tusijisahau kwenye hii dunia. Anasema kwamba vipenzi vyangu nawapenda sana. Anasema kwamba mbona unamshika kwenye ziwa? Mbona Paula, Kajala, mbona unamshika mwanao kwenye ziwa? Tatizo nini? Kwani kumshika kwenye ziwa jamani ni tatizo? Watanzania tuna mambo, Tuna mambo, tuna mbwembwe. Unasema kwamba anataka anasema kwamba anawapenda sana nyie jamani hadi basi tu. Anasema kwamba so much pressure. Anasema kwamba anapenda mnavyojali familia yako Kajala na mwanao, nawapenda sana kiukweli, Mungu awazidishie maisha marefu. Anasema kwamba umesahau kumposti Wema Sepetu au ni dharau? Huyu anasema kwamba mama asiyejitambua na kujua ampe malezi gani mwanae. Hizi ni comment za wale watu ambao ni haters. Anasema kwamba mama asiyejitambua na kujua ampe malezi gani mwanae. Hivi hujisikii vibaya? Hivi hujisikii vibaya? Anasemaje huyo? Anasema hivi hujisikii vibaya? Hivi hujui maisha ni sehemu ya kupita tu? Hivi ushaka hata kukumbuka kifo? Kumbuka unahitaji ustiliwe muda wote. Mitandaoni na mapicha ovyo ovyo, picha zisizokuwa na maadili sio vizuri. Unaitwa Shafii Chiridi. Unaitwa Shafii Chiridi, kaandika kitu ambacho japokuwa kabananisha huku ila nimemuelewa. Anasema kwamba mama asiyejitambua na kujua ampe malezi gani mwanae.
Hivi hujisikii vibaya? Hivi hujui maisha ni sehemu ya kupita tu? Hivi ushakaa hata kukumbuka kifo? Kumbuka unahitaji ustiliwe muda wote. Kumbuka unahitaji kustiliwa muda wote, upo mitandaoni na picha zisizokuwa na maadili. Kwa hiyo tumekuchoka. Huyu hapa ni mwamba mmoja anaitwa Shafi anasema inabidi ukumbuke kwamba kuna kifo. Acha kuishi maisha ambayo sio mazuri, maisha ambayo yampendezi Mwenyezi Mungu. Huyu akaja akasema kwamba baada ya kusema hivyo, huyu akaja kusema kwamba hawajitambui hao, waache wapigwe kende moja tu. Jamani, anasema kwamba kinakuwasha nini kwani wewe, yanakuhusu nini? Kila mtu na maisha yake, ukijitambua wewe inatosha. Anasema kwamba wewe una maadili gani? Au kila mtu na kamba yake. Anasema kwamba washamba hawajui watendalo, acha wapambane. Anasema kwamba ila watu mna miwasho sana. Anasema kwamba kale kwako na kale mtoto wako huyu basi hayakuhusu, hata kama ameharibikiwa ni yeye, muache na maisha yake. Wanasema kwamba ndio maana we ni mshamba. Wanasema kwamba unateseka ukiwa wapi brother? Wanasema kwamba nilitaka nimjibu jibu moja hilo, mpuzi huyu aisee, akilea mke wake na mtoto wake inatosha, sio lazima na Kajala afate anachokitaka. Wanasema kwamba tuseme babu wengine tuna damu chafu, ukisema tu tunablokiwa. Unasema kwamba Kwendra hatukutaki, unakuja hapo kufanya nini sasa? Kama wewe mwenyewe unashinda mtandaoni, umejuaje kama anashinda mtandaoni kama ushindi mtandaoni? Chefu. Unasema kwamba ilisikika sauti ya shemeji yangu ikisema, bro, huyu mwanamke sio wa kuoa, ona mavazi aliyovaa ya uchiuchi, yani huyu hafai kuwa wife material. Lakini bro wake ambaye ndo mpenzi wangu mimi alisema nimempenda hivyo hivyo, na siku ya kwanza namuona alikuwa akavaa nguo ambayo hiyo aliovaa ni ya hekima. Mbona tatizo dogo sana. Nimekasirishwa mdogo wangu, nimekasirishwa sana. Sasa binadamu wanataka Mama Paula amlee mwanaye anavyotaka wao, kishamba shamba tu, na hawajui maisha kubadilika. Yeye kama anamlea mwanaye kimaadili inatosha. Kwa hiyo mwache amlee mwanaye anavyojua, sio kumpangia. We vipi? Wazee wa zetu ya poti tukampokea Harmonize. Sasa kwamba sawa, kila la heri bana, yeye anamlea mtoto wake kishamba shamba, sio okay, sio mbaya. Wazee kama mbona unapenda sana kuwafuatilia sana hawa viumbe, kwani walichokosea ni nini haswa? Hebu taja basi ili ulipwe, maana kila siku unawaandama mpaka unatia kero. Wewe si una familia yako? Unaonaje ulinde kwanza familia yako alafu ndo uje kumwangalia Kajala na mwanae? Hem, kuwa na hekima basi, mwanaume mzima, akili za kipuzi. Hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.